Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Mabibo ni matunda ya mti wa mkorosho ambayo huibeba korosho. Kama ni mpenzi wa kula korosho au umekaa maeneo ambayo hulima sana korosho, tunda hili sio geni kwako. Napenda nikufahamishe faida za tunda hili la bibo kwa afya. Huimarisha afya ya misuli na neva za fahamu. Tafiti zimeonyesha kuwa virutubisho vya mabibo husaidia kuimarisha afya ya misuli na neva za fahamu. Pia huimarisha afya ya viungo vingine vya mwili. Kinga ya saratani. Pia mabibo virutubisho vyake husaidia kuzuia seli za saratani zisikue mwilini. Hii husaidia kukukinga dhidi ya saratani mbalimbali mwilini zisikue na kusababisha madhara mwilini. Huimarisha kinga ya mwili. Pia virutubisho vya mabibo husaidia kuimarisha kinga ya mwili na kuukinga mwili usishambuliwe na magonjwa mbalimbali. Huimarisha afya ya moyo. Virutubisho vya mabibo husaidia kupunguza mafuta mabaya ya cholesterol mwilini. Hii itasaidia kupunguza hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Huimarisha afya ya macho. Mabibo yana wingi wa virutubisho vya lutein na zeaxanthin ambavyo ni muhimu kwa afya ya macho. Pia hukinga macho yasizurike na mwanga wa jua na hupunguza hatari ya kupata ukungu kwenye macho. Kinga ya upungufu wa damu. Mabibo yana uwezo wa kukukinga usipate tatizo la upungufu wa damu kwa sababu ya uwepo wa madini chuma ndani ya mabibo. Madini chuma husaidia mwili kuzalisha seli nyekundu za damu. Kuimarisha afya ya ngozi. Vitamini C pamoja na madini ya shaba yanayopatikana kwenye mabibo husaidia kuzalisha kolajeni ambayo huimarisha ngozi. Hivyo huzuia makunyanzi na kufanya uwe na muonekano wa kijana hata kama umri umeenda. Husaidia kupunguza uzito. Kama tulivyoona kwa mabibo yana virutubisho ambavyo husaidia kupunguza mafuta mabaya ya cholesterol mwilini, kukukinga na matatizo ya moyo. Pia virutubisho hivyo husaidia kuondoa mafuta mengine mwilini ambayo ni sababu ya unene. Pia mabibo yana nyuzi lishe ambazo husaidia kupunguza mafuta haya mwilini.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.